Habari gani mtazamaji wa Daily News Digital, na kukaribisha katika tatu kali ambazo zinaendelea na zinajili. Tutaangalia pia katika mitandao ya kijamii nini kimetokea na nini kimejili. Swala langu la kunifanyia wewe kunisaidia ni kitu kimoja tu, kudondosha comment ili kuboresha kipindi hiki na kutusaidia kipindi kuwa kizuri zaidi, na pia kuzungumzia kuhusiana na story, ni kitu gani kimeendelea na kitu gani kushare na sisi kuhusiana na story tunazozifanya. Uko nami MC Briney, MC Masaki, naye kuletea tatu kali. Kwa majina aliopewa na wazazi wake anaitwa Nasibu Abduli, lakini jina lake la ugali ambalo linamtafutia ugali anaitwa Diamond Platnumz. La Diamond Platnumz kama tunaweza tukasema ni mkwala, lakini pia tunaweza tukasema kwamba ameamka kutoka usingizini. Diamond amewatazalisha wasanii wa nchi tofauti tofauti kwamba wakae tayari, kwa sababu amejipanga kwa mwaka huu kufanya kazi kisawasawa kiasi kwamba wakiona bendera ya Tanzania watanyooka, watajua ni kina nani ambao wanafanya hivyo. Sasa amejipanga yeye kama yeye, ama Wasafi kama Wasafi, au amejipanga pia pamoja na wasanii wenzake, hatujui. Lakini Diamond alitweet akisema kwamba ameweka bendera, amesema I love you more Tanzania, akamalizia na bendera akasema walituonea sana hawa, nikawa na wasoma tu, sasa hivi wameingia kwenye mfumo, tumewashika pabaya. Akaeka vidoti kwamba kama anaendelea vile, akasema hivi, na nitahakikisha tunawapelekea moto mpaka wakiiona hii bendera popote wawe na heshima. Akamalizia na bendera ya Tanzania. Sasa bwana mkubwa Diamond Platnumz kajipangaje? Kajipanga kama Tanzania kwa ujumla na wasanii wake, hata wabeba wasanii wengine, ama ni WCB kama WCB itawagusa pabaya watu wa mataifa mengine, ama vipi? Tutaona vipi? Unaweza ukadondosha komenti yako na sisi tutaipitia kwa ajili ya kujenga zaidi. Wimbo wa Mabosi kwa sasa ndo wimbo ambao umeshika hatamu kwa sasa hivi, lakini huu wimbo bwana hatujui ni kiki ama ni mikiki mikiki ya wasanii kama kawaida wao walivyozoea kwamba kila wanavyoachia ngoma nali. Bwana Dullah Makabila ilivyotoka ngoma ya Bilnass na Jux ya Mabosi, amesema malalamiko yake kuhusiana na huu wimbo. Anasema yeye huu wimbo alikuwa ameufanya yeye ni idea yake na alipanga afanye na Bilnass ili kusaidiana. Yaani achukue mashabiki wa Bilnass, Bilnass naye achukue mashabiki wake. Kwa sababu Dullah Makabila kama anavyojulikana anafanya singeli, muziki wa singeli, na Bilnass anafanya muziki wa hip hop. Lakini sasa Dullah Makabila anasema kwamba ameshangazwa kuona hii nyimbo ametoka Jux badala ya kutoka nani yeye Dullah Makabila. Kwa hiyo Dullah Makabila moja kwa moja aliandika, Bilnass, najua mimi sikuwahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Sana sana sana. Nimekuwa na utani tu wa hapa na pale, huku nikiwa na kuheshimu nafasi yako na kukuamini hata wewe pia unaheshimu nafasi yangu. Kumbe kuna namna unanichukulia poa na kujua wewe na kujiona wewe ni mkubwa kuliko mimi. Bro, wewe mkubwa kwenye upande wako wa muziki wako, na ukija kwenye singeli mimi ni mkubwa kuliko unavyofikiria, na hata nilivyotaka kufanya na wewe wimbo wa Mabosi sio kama ulikuwa unanisaidia. Nilitaka tufanye kwa sababu nilitaka kukupa value yangu na wewe unipe yako, yani tubadilishane mashabiki, ila mwisho wa siku umejiona mjanja kwa kufanya na Juma Jux. Mzee, hakuna asiyejua kama ule wimbo ni wa kwangu na ile ni idea yangu, ila kaa ukijua nyimbo zina muda. Huu wimbo muda wake utapita, alafu maisha yataendelea. Alafu mimi ni master wa idea, Tanzania nzima inajua. Whozu akamtagi Whozu hapa akasema, wewe ndugu yangu na tunaheshimiana sana, ila ushauri wako ulitaka nikae kimya, kisa nitaonekana natafuta kiki. Siwezi kukubaliana nao kaka, bora nionekane natafuta kiki, ila kuna vitu vinauma bro. Mimi mtafutaji kama yeye, siwezi kukubali mtu anichukulie kama underground. Huu Kaeka tusi hapa kidogo, siwezi kuvumilia, nampigia simu zangu apokei na idea yangu kaiimba na mtu mwingine. Nisikilize Billnass, mimi najua katika hili umeandaa haki yangu nisipate, ila ukiwa kwenye maombi yako usisahau kumuomba Mungu akuepushe kukutana na mimi uso kwa uso. Mimi sivuti bangi wala sinywi pombe, kwa hiyo chochote nitakachokufanyia ujue nimezamiria. Sasa hiyo ndo posti aliyoiposti Dullah Makabila kuhusiana na Billnass kuhusika kwenye huo wimbo ambao walitakiwa awe yeye na Billnass, lakini Billnass kamtoa yeye kamweka Juma Jux, na madongo tu mengi tu ya kutosha kwamba Billnass usijione wewe mkubwa kuliko mimi, hata mimi ni mkubwa, yani katika eneo langu la Singeli unipati hata kidogo. Lakini baada ya yeye kuposti hivyo, kulikuwa kuna watu maarufu ambao wameenda kwenye peji ya Dullah Makabila pia wametoa komenti zao pale, akiwemo Rockshaina, waloge umalize kazi. Yani anamwambia Dullah Makabila amloge tu Billnass au wanaochukua idea zake awaloge wamalize kazi. Lakini pia dada yake na Dullah Makabila Amina Vikoba amesema tumeingia kwenye vita nyingine, anamwambia mdogo wake na akamtagi mdogo wake. Lakini mkali wenu huyu amesema we, ile idea blow kwani ndo hii? Akatoa macho na midomo kuiacha wazi. Lakini huyu mmoja akasemaje, na hizi tabia za kulia ili kuzishusha brand tu bro, ungekuwa tu kimya. Lakini huyu mwingine akasema kwamba huyu analialia naye anakuwa kama singomaza na malalamiko yake kila siku. Hizi ni baadhi tu ya comment za mashabiki ambao wameweza kucomment katika comment ya Dullah Makabila baada ya kuongelea kuhusiana na wimbo wa Mabosi kutokuwa kwenye wimbo wa Mabosi ambao ni idea yake. Je, hii ni mara ya kwanza Dullah Makabila kuchukuliwa hii wimbo ama unaonaje? Na pia kila siku tunasema kuhusiana na kujisajili BASATA, COSOTA na kupata hakimiliki ya kile unachokimiliki. Kama Dullah Makabila ameisajili hii idea yake ama ameisajili COSOTA, nadhani ingemsaidia zaidi. Kama hatimiliki ipo nini na nini, wanaweza wakaenda mbali zaidi. Lakini kama umeamua kuongea, umeamua Tanzania kujua, basi hivi ndo tutaona umuhimu wa COSOTA na BASATA kwenda kusajili kazi zenu na kusajili hichi kitu kijulikane ni cha nani, hata kama ni idea ulikuwa unapiga story tu na msanii mwenzako ama rafiki yako. Ili ni funzo pia kwa wasanii wengine ili kujifunza zaidi katika kupata akimiliki ya kazi zenu. Na kupeleka kwa mwigizaji wa Bongo Movie Gabo Zigamba ambaye amegonga vichwa vya habari kuhusiana na yeye kutagi kazi zake za sanaa kwenye social media. Mke wake ameandika kwamba na huku pia unahusika, kisa aliweka tu status akaeka na kwenye mtandao wa Instagram. Akasema kwani huku napo kunahusika na kazi zako? Kwa nini tena unaweka hadi huku? Ukishafanya kazi inatosha. Labda mimi nilikuwa na mawazo yangu. Wake mnapoolewa na wasanii au watu maarufu, nadhani mnakuwa mnaingia kichwa hadi miguu mkishajua kwamba hapa naolewa na mtu maarufu. Hii tushaona hata kwa Barnaba alivyotoa wimbo na Yami, kuna mikiki mikiki ilitokea, hatujui kweli ilikuwa ni mikiki, ilikuwa ni nanili, hatujui. Lakini je, unaonaje kama umeamua kuwa na mtu maarufu, kubaliana na vyote, kwa sababu tangu mlivyokuwa kwenye mahusiano mpaka mmeingia kwenye ndoa, vumilia. Anafanya kazi za sanaa, basi vumilia kutokana na kazi anayoifanya, kwa sababu mpaka umeingia naye kwenye ndoa ulikuwa ukijua kwamba anafanya kazi ya sanaa, kuliko hizi imekuwa tuhuma, mtu akiposti kazi yake anafanya, ndio jinsi ya kuitangaza, itangaze kwa namna gani. Kwa hiyo naomba yani wake wa watu maarufu au waume wa watu maarufu, basi tumewachoka na hizo kiki zenu za kila siku kwamba hivi kama mtu atangaza kazi yake, acha atangaze kazi yake, kwa sababu wewe uliolewa ukijua kwamba nini kinafuata. Na katika stori za mitandaoni leo tunaenda kwake Maua Sama, mwanadada huyu naye anasifika kwa kuposti kweli kweli, yani anaposti hatari. Huyu mwanadada Maua Sama ameposti, amesema, kasema uko bize unamuuguza mumeo analia muda wote, uchovu amumuishi, homa za hapa na pale, kumbe mchepuko kamuacha, ana stress, wanaume na ngai. Akaeka viemoji vya kucheka.
Huyo ni Maua Sama amesema kwamba kwenye posti yake kwamba unakaa bize unamuuguza mme wako ukijua kwamba anaumwa homa za hapa za pale haziishi, analialia na nini na nini, kumbe bwana huko mchepuko ushaharibu mambo, ushaharibika, ushagombana. Kwa hiyo muda ule wa kwenda kwa mchepuko hana tena, inabidi atulie kwa mkewe. Kwa sababu gani? Shughuli haziendi, mambo hayaendi. Akasema hao ni wanaume na ngai, ndo walivyo hao, utafanyaje? Lakini pia katika mitandao ya kijamii leo mimi ninalo la kuwapongeza wasanii kwa ujumla, wasanii wa Bongo Movie pamoja na Bongo Flava, sasa ni wadada. Utaona katika mavazi sasa hivi wamebadilika sana. Mavazi mengi yanayotokea usiku wakiwa wamevaa, huwezi ukakuta yani msanii kavaa kinguo kifupi kama ile zamani tulivyozoea, yani wanavaa nguo fupi. Yani siku hizi nguo ni za heshima. Ukianza kuangalia hata ule usiku wa Harmonize akiwa na mama, ukiona wasanii walivyokuwa wamevaa, walivaa kiheshima. Yani walikuwa wanajua, lakini sio kwa sababu tu walikuwa wanaenda wanajua kwamba kuna mheshimiwa rais mahali pale, hapana. Lakini kulikuwa kuna wanawake na ngai ilifanyika kwenye mitoko mingi ya usiku, wasanii wa kike wamebadilika. Yani siku hizi wanavaa, yani wana dress kwamba kweli wanajirespect Kiafrika zaidi na wanapendeza. Unaona kabisa mtu yani hapa sio kama zamani walikuwa wanaongozwa wasanii wanasemwa kwa kuvaa uchi uchi, lakini tuliwasema zamani. Basi kwa sasa hivi wanavyojitahidi tujaribu kuwapa respect yao jamani. Yani wanapendeza kwa kweli. Kwa sasa hivi magauni marefu yani anataradadi, yani wanapendeza pendeza hadi la. Wanapendeza kwa kweli wasanii. Maua yenu tuwape mkiwa bado hai. Wasanii tuwape maua yenu. Tumefika tamati ya kipindi cha tatu kali ambazo zimejili ndani ya wiki, lakini pia nitoe shout zangu na shukrani zangu za kutosha kwa Leka Mpaka ambao wao wamenifanya mimi kuendesha kipindi changu mahali hapa na kujimwaya mwaya, kujidai kama unavyoniona hapa. Iko Buguruni Lozana, ukifika watakuhudumia kwa chochote unachokihitaji. Ulikuwa nami MC Briney, MC Masaki. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, Daily News Digital. Kwa heri.